Baba Askofu alikuja katika parokia ya Isimani, ikazaliwa parokia ya Migoli, parokia ya Migoli. Ni miaka 29 iliyopita. Na leo Baba Askofu amekuja parokiani Isimani ili izaliwe parokia ya Usolanga, parokia mpya Usolanga. Kwa hiyo hili sio jambo la kawaida, kwa sababu nusu ya tulioko humu tulikuwa hatujazaliwa bila shaka miaka 29 iliyopita. Kwa hiyo Baba Askofu, sisi kwa kweli leo tunajisikia ni kama tuko hewani hivi kuwa na wewe, na hasa katika tukio hili la kuimarisha katika imani watoto wetu, lakini hasa kuzindua parokia mpya ya Usolanga, na paroko mpya leo atasimikwa, tutamuona atalitaja jina lake wakati wa kiapo. Baba Askofu atamkabidhi rasmi sisi wana Usolanga, maanake atatukabidhi yeye, atakuwa baba yetu mlezi wetu mkuu. Huyo paroko atafanya utume hapa kwa niaba ya Baba Askofu mwenyewe. Niwakaribishe nyote na hasa kwa namna pekee Mhashamu Baba Askofu katika tukio hili kubwa la kihistoria, sio tu Isimani bali pia jimboni kwetu, kwamba kuna parokia mpya imezaliwa. Karibu sana.
Wote tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mungu Mwenyezi atuhurumie,
Niliona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usiowezwa kuangamizwa. Neno la Bwana.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani. Wewe ndiwe uliye tangu milele.
Pili. Somo katika kitabu cha Ufunuo. Yesu Kristu, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na wakuu wa wafalme dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Tazama juu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao walimchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, na amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Ubarikiwe na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Pilato aliingia ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wanganipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa." Basi Pilato akamwambia, "Wewe u mfalme basi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli husikia sauti yangu." Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mnoge Banyarukuru. Ale Safiro. Wapendwa nyote, tumeelezwa leo mwanzoni mwa adhimisho na Baba Paroko wa Isimani yale ambayo yametukusanya, kwa nini tupo hapa, na lile ambalo linatawala kabisa kwa kanisa zima ni sherehe, adhimisho, tangazo la Kristo aliye mfalme wa ulimwengu. Kristo ni mtawala, Kristo ni mpatanishi, Kristo ni kiongozi, Kristo ni mponyaji, Kristo ni kimbilio, Kristo ni faraja, Kristo ni mwalimu, Kristo ni mlezi, Kristo ni mlinzi. Kristo ni mpakwa wa Bwana. Kristo ni mchungaji. Yeye Kristo ni mlango unaoongoza kwenda kwenye uzima. Kristo ni kuhani, mwadhimishaji wa mafumbo ya wokovu. Katika hayo yote basi tunaona kwamba mawazo yanayojaza moyo wetu tunapomtangaza Kristo kwamba ni mfalme ni upendo tunaopasika kuwa nao kwake na kati yetu, huruma ambayo Mungu Baba alionyesha kwa kumtuma mwanaye ulimwenguni, na sisi tunapasika kuwahurumia wenzetu kama tulivyopokea sisi huruma na msamaha wake. Kristo kama mfalme anajali sana haki, ili wewe, mimi, sisi tuweze kujisikia kwamba tuna hali inayokubalika kwa Mungu na kwa wenzetu. Katika Kristo tunaonja kwamba kuna umoja na kuna ukarimu ambao Baba aliuonyesha katika mwanaye, naye Kristo alionyesha ukarimu huo kwetu. Tunamshangilia, tunamuhimidi, tunambariki, tunamtukuza Kristo ambaye tunaomba atujalie kuambatana naye ili tuwe salama katika maisha yetu. Leo tumesema pia kwamba tuna hawa wajukuu na vitukuu ambao wanapokea zawadi ya Baba wa mbinguni, wanampokea Roho wa Mungu kwa njia ya sakramenti ya kipaimara. Sakramenti hiyo inachochea ndani ya wafuasi wa Kristo karama za kiinjili, yaani yale mapaji mangapi? Yapi hayo? Hizo ni karama za kiinjili, ni zawadi ambazo Kristo anaweza kutupatia kama hali yetu ni nzuri. Ombi kwa Mungu ni kwamba aitakase mioyo yetu na maovu yote, atufanye wajumbe wajenzi wa ufalme wake wa haki, upendo na amani. Kwa njia ya adhimisho hilo, basi Kristo anawauliza, ni mtume nani? Ni mtume nani?
Mabalozi, wawakilishi, ninyi ndani ya maisha yenu watu waweze kumwona, kumtambua Kristo wa Mungu. Wazazi mliopo, walezi mliopo, walimu wetu ambao jukumu letu ni kuwatunza hawa vijana, ni bado filapanzagere bana. Kwa hiyo wanahitaji upendo wa wazazi ambao wanatengeneza mazingira yasiyokuwa na kikwazo. Tuwalee watoto hawa, tuwaweke katika mazingira mazuri ili waweze kuwa ni baraka ya familia zetu, waweze kuwa wajumbe, wajenzi wa ufalme wa Kristo hapa duniani. Leo pia hapa Usolanga, Twisolanga na Kikimai, tukanajiuliza kama Usolanga inatokana na kusola alafu kusolanga, sijui. Itatakiwa wazee ambao ni wajuzi wa lugha watuambie. Lakini basi kwa vyovyote vile, leo ni siku ya kuomba baraka nyingi zishuke katika eneo hili ambalo kanisa jimbo limependa pawe ni kitovu cha uinjilishaji na usambazaji wa neno la Mungu hapa Usolanga, ambapo familia hii ya Mungu inatajwa kwa jina la nani? Mlinzi wa parokia hii? Semeni kwa sauti. Familia Takatifu. Yeye ndiye ambaye atakuwa katika nafsi hizo. Haya majina matakatifu twaona utamu tukiyataja. Huo wimbo kwa kweli tungesema ndio wimbo mahususi wa parokia ya Usolanga, ili Yesu na Maria na Yosefu waweze kuwakumbatia, kuwapakata, ili muwe salama katika safari ya kurudia kwa Baba wa mbinguni. Na kwa utaratibu wa kanisa, basi kila jumuiya inayozaliwa au inayokuwepo kama parokia, anakuweko yule ambaye anajitwika madaraka ya kutoa ushuhuda na kuhakikisha kwamba ana uchungu na familia hiyo ya Mungu ndani ya eneo hilo. Sasa leo tukaona ni nafasi nzuri tuunganishe, ndio maana neno tuboro, tuunganishe maadhimisho hayo ya Kristo Mfalme na kipaimara na kumsimika rasmi yule ambaye wazee wa kanisa wamependa kumteua awe ndiye baba mlezi, Kayage Zakaria Jaifa. Naomba usimame ili ndugu zako wakuone. Ombi umoja, ombi ushirikiano, ombi utulivu, ombi uaminifu kila mmoja wetu kwa majukumu yake, ili parokia hii ambayo Mungu amependa izaliwe basi iweze kusitawi na kuwa na utendaji wa kiinjili. Katika hilo basi tumuombe Mungu. Naendelea na madhehebu ya leo. Litakalofuata ni tutamwalika baba paroko wetu ale kiapo mbele ya altare na mbele yetu sisi kwamba atakuwa ni mtumishi mwaminifu mwenye bidii wa kanisa. Baada ya hapo ndipo ingefuata ibada ya kipaimara. Baada ya hapo basi tutaendelea na maadhimisho ya misa kama ilivyo kawaida. Lakini basi tumuombe Mungu na tuwaombee hawa watoto wetu waweze kuwa watoto wazuri leo, miaka 5, miaka 10 ijayo, wawe ni heshima na baraka kwa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anakula kiapo cha kuomba neema ya Mungu aweze kuwa ni mtumishi mwaminifu na mwenye busara wa taifa la Mungu. Naona mashauri tulikuwa wengi zaidi pale. Halmashauri walei, mama zetu WAWATA. Karibu.
Mimi Jaifa Zakaria Kayage Padre, nikipokea ofisi ya uparoko katika parokia ya Usolanga, parokia ya Familia Takatifu iliyopo jimbo la Iringa, ninaahidi kutunza daima ushirika na Kanisa Katoliki katika maneno na katika namna yangu ya kutenda. Nitatekeleza kwa umakini mkubwa na uaminifu wajibu zangu zinipasazo kwa kanisa la ulimwengu na mahalia ambamo kadiri ya sheria za kanisa nimeitwa kuhudumu. Nikihudumu ofisi hii niliyokabidhiwa, nitaitunza imani yote, nitaifundisha na kuifafanua kwa uaminifu, nikiyakataa kwa hiyo mafundisho yoyote yaliyo kinyume nayo kwa niaba ya kanisa. Nitafuata na nitaunga mkono nidhamu zote za kanisa na nitasimamia kuzishika sheria zote za kanisa, kwa namna ya pekee zile zilizomo katika kitabu cha kanuni ya sheria za kanisa. Nitashika kwa utii wa Kikristo kila ambacho wachungaji watakatifu wanatamka kama madaktari na walimu halali wa imani, au wanaweka miongozo kama viongozi wa kanisa, na nitamsaidia askofu kwa uaminifu, ili kwamba jukumu la kitume la kulitimiza kwa niaba na kwa kibali cha kanisa liweze kufanywa katika ushirika na kanisa lenyewe. Hivi Mungu anisaidie na Biblia takatifu hii ninayoigusa kwa mikono yangu.
Shangilieni. Ni mtume nani?
Itakachofuata baada ya kwanza, tutarudia kiapo, ndipo tunamwomba Roho aimarishe viapo. Haina shida, usihangaike, usihangaike. Wapendwa ndugu zangu nyote, mbele ya Mungu mtakatifu, mbele ya malaika wa mbinguni, mbele ya watakatifu wote, mbele ya kanisa lake moja takatifu Katoliki na la mitume wote kwa pamoja, ninawauliza, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Hiyo wapendwa, ndiyo imani yetu, na hiyo ndiyo imani ya kanisa letu moja takatifu Katoliki na la mitume, ambalo sisi daima tunaona fahari kwa unyenyekevu wote kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Roho wa Bwana tuimarishe, uje Roho muumbaji uje.
Kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa. Kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Sisi wahudumu wenu tuwanyoshea mikono ninyi wanakipaimara, na mimi nitasali sala maalum ya kuomba Mungu amshushe Roho wa Bwana juu yenu, na ndilo tendo haswa la kipaimara, kule kunyoshewa mikono, lakini pia ikiwa ni kwa sala, ombi maalum. Tunawaomba wanakipaimara mpige magoti.
Tangaza ujio wa ufalme wa Mungu. Wengi hata Petro walifikiri ufalme huu ni ufalme wa kidunia. Kumbe mbele ya Pilato Yesu alikiri wazi kabisa kwamba ufalme wake si wa dunia hii. Basi kwa imani na unyenyekevu na shukrani kwa Baba, na tuombe tukisema: Ee Bwana Yesu. Magoti.
Utawale maisha yetu na ziongoza familia zetu. Wewe kuogopa kusema ukweli mbele ya gavana wa Roma, utuimarishe tusiogope kusema ukweli na haki mbele ya watu wote, wakubwa na wadogo. Wewe ulikuwa tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya ukweli wa kimungu. Utupe moyo kishujaa kwa kutetea ukweli wa imani hata kuhatarisha maisha yetu.
Pendo mwingi wa huruma, sikiliza maombi yetu, ututunze sisi familia yako, ili tuwe ni wajenzi na tudumishe amani, haki na upendo katika maisha yetu ya kila siku. Wewe e Bwana unaishi na kutawala milele na milele.
E Bwana, huku tukikutolea kafara ya upatanisho wa wanadamu wote, tunakusihi kwa unyenyekevu ili mwanao mwenyewe awajalie mataifa yote zawadi ya umoja na amani, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao pekee Yesu Kristo Bwana wetu, awe kuhani wa milele na mfalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe juu ya altare ya msalaba awe kafara safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi wa watu. Kwa kuwa kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wako, ambao amekutolea wewe Mungu mkuu, mfalme wa milele na wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, upendo na amani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wakuu na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba tukuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano Na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisio na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Baada ya kupokea chakula cha uzima wa milele, tunakuomba Ee Bwana, ili sisi